Kwa hiyo sisi tunachotaka kutoa wito kwa raia na kwa watu kwamba wanapaswa kuendelea kuwaunga mkono watu ambao wanapigania mabadiliko ya sheria ya kikatiba ya taifa hili, kwa sababu bila mabadiliko ya sheria, kanuni za uchaguzi, kura ambayo mwananchi anafikiri anapaswa kuipiga haina thamani. Haina thamani ikiwa nyumbani, haina thamani kwenye boksi, haina thamani kwenye matokeo. Tunahitaji uchaguzi ambao una sheria ambazo zinalinda kura. Hatutaki kura zilindwe na wananchi, mwisho wa siku wananchi wafe kwenye vituo vya kura. Kwa nini watu wapigane kwenye vituo vya kura? Sio sawa. Ni muhimu wananchi wakapiga kura wakiamini kura zao ipo sehemu salama. Kwa hiyo ndio maana tunashinikiza mabadiliko ili mwisho wa siku kuwa kuna uchaguzi huru, haki, wa kuaminika ambao utasababisha nchi kuwa na amani. Kwa hiyo tukiwa na uchaguzi ambao ni wa kulazimishana, wa utaratibu ambao sio sawa, hatuwezi kuwa na taifa ambalo lina amani. Na taifa likiwa halina amani, hatuwezi kuwa na maendeleo. Na taifa ambalo haliwezi kuwa na viongozi ambao wametokana na wananchi, haliwezi kuwa na maendeleo, kwa sababu viongozi hawawezi kuwajibika kwa wananchi, watawajibika kwa watawala. Ndio maana unaona ni changamoto kuona kuna mabaraza madiwani ambao ni vibogoyo, tuna bunge ambao ni vibogoyo, tuna viongozi ambao ni vibogoyo, kuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wote wote kwenye nafasi zao, lakini kuwajibika moja kwa moja kwa wananchi, kwa sababu mwisho wa siku wananchi hawapi hizo nafasi. Nafasi wanapewa na vyombo. Kwa hiyo lazima vitumikie hivyo vyombo, wasiwatumikie wananchi. Kwa hiyo tunataka kuwa na uchaguzi ambao unaaminika. Ukipiga kura, ukienda nyumbani, ukilala usingizi, unajua kura yangu iko salama. Usiwe unaenda kupiga kura huku unaamini kura yangu kule inaibiwa. Mwisho wa siku uanze kuhangaika kulinda kura. Sasa utalindaje kura dhidi ya watu ambao wana virungu, wana mapanga, wana nini? Huwezi. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuwe tuna sheria, kanuni na taratibu ambazo zinalinda kura. Kura inapaswa kulindwa na sheria, haiwezi kulindwa na mtutu wa bunduki wala mabavu.